Yeah.
Watu wa leo kwanza ni Jumatatu kuwa weekend. Hili jambo hamna mtu msanii yoyote Bongo anaweza. Ni Diamond Platnumz. Yaani kaifanya Jumatatu kuwa weekend. Msanii yoyote ambaye anaweza aige hii. Kwa sababu leo ni siku ya kazi, watu wako busy. Masanii anakuambia kazi iendelee. Sasa siku kama ya leo, umati huu unaupata leo. Bro, haya ni mahaba kwenye moyo. Mimi nimechelewa kwa sababu gani? Nilikuwa zangu ofisini hadi nirudi nyumbani, gari, foleni, uoge. Kwa hiyo ndugu yangu, hii siku ya leo ni siku ambayo haijawahi kutokea. Lakini Diamond amefanya Zuchu awe mkubwa sana. Diamond kachukua muda wake kuwachukua wasanii wengi kuwa wakubwa. Na nyinyi mnaona Diamond ana roho peke yake sana. Diamond anachukua watu, anawabrandi, lakini wanamtukana. Kwa hiyo mwamba bana, Allah kufanyie wepesi huko ulipo, kwa sababu hiyo roho ni ya peke yako.
Nilikuwa zangu mtaani leo kule maeneo ya Posta bana, Diamond anamuona mfanyakazi wake bana, anamuona mfanyakazi wake, kila mtu yani kidogo hisia za tofauti.
Naoa aoe ni za ndani, utaingia ndani. Yani ile swala ile ulijue lazima uingie ndani.
Isa, inasemekana wewe na Big Sound mmehusika kwa namna moja ama nyingine kumvuta H Baba WCB, hili unaliongelea?
Swala la Chibaba no comment, no comment. Hatutoi kiki na hatuongelei watu na sisi ni
Tunaona kajirudi, tunaona kajirudi.
Wasafi, Wasafi ni system. Wasafi ni international. Unaongea na mimi ni sawa unaongea na Diamond. Mimi bro naongea na Diamond kaka kama ninavyoongea na wewe hivi. Kwa hiyo mimi ni star, ni system ya Diamond. Kwa hiyo unaongea na mimi tayari ni system wewe. Kuanzia simu unayotumia, napolala, gari yangu, maisha yangu, mshahara wangu, bro hata kidogo ni kamati. Na ardhi Tanzania, na ardhi Dar es Salaam. Kuna wasanii wengine hata ardhi hawana kaka. Kwa hiyo bro, lazima uelewe hicho kitu.
Tunaona kajirudi lakini ndugu.
Katoka kama mlivyoahidi kwenye video ile.
No comment. No comment kumwangalia mtu mwingine ambaye sisi sio shughuli. Leo ni Zuchu Platnumz, Zuchu Mbosso, Zuchu Rayvanny, Zuchu Lava Lava, Zuchu Queen Darleen, Zuchu, yani ni habari ya Zuchu tu leo. Yani leo mji wote ni Zuchu tu. Yani hata utie bango wapi wapi, habari leo ni Zuchu tu.
Yeah.
Kwa sababu Zuchu ni mdogo, hana hata miaka miwili. Sure bro. Hata uwe nani, wewe utia su nini nini, yani bro, yani Zuchu ni mkubwa sana sasa hivi. Ashikiki. Kaingia hapo na Rolls Royce hapo bro.
Inasemekana
Diamond Platnumz, gari ambayo Cristiano Ronaldo amepewa zawadi na mpenzi wake. Anavimbia mazoezini Cristiano Ronaldo. Diamond ile gari amempa mama yake. Mbona ameingia hapo? Saladi. Sawa. Anko Shamte pembeni huku mama Dangote. Platnumz huyo. Mtanzania, Mswahili wa Tandale, kaanzia chini. Wewe ukiwa Mtanzania unajisikiaje? Kwamba Cristiano Ronaldo yeye anaendea mazoezini anatamba fu Simba amempa mamake mzazi. Mimi natamba ujue, nasikia raha ujue. Naona huyu Diamond huyu. Afu anaingia zake na Rolls Royce. Mwamba kabisa.
Oh, nimesikia Chibaba yupo nje lakini kule na design fulani kama
No comment, sijui sio baba yote.
Tuongelee ugumu wa maandalizi ya event hii.
Ni kutia fedha, kutia fedha, kutafuta hela na kuwa na roho nzuri. Nikatia hela hiyo yote Diamond, Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi WCB, Wasafi team nzima. Kwa hiyo hii ni moja ya furaha, na sio yeye Diamond, ni Allah. Na sio Allah, ni dua zenu Tanzania. Tunawashukuru sana.
Inasemekana kulikuwa kuna presha kubwa Wasafi ya kati ya Wema Sepetu na Aristote katika maandalizi ya shughuli yako. Unaliongelea?
Ya, ilikuwa pesa kubwa sana kwa sababu Aristote ni mtu wetu na mtu wetu na mmoja wa familia, na wale kwa swala la mbwembwe, utani, kujibrandi, bahati mbaya dada yetu akachukulia vibaya. Lakini tunashukuru Mungu.
Sawa, sawa. Wema pia ni familia yenu.
Naam.
Je, Diamond alimpigia simu kumplease kwa namna yote ile labda ilipotokea ile tukio?
Inawezekana au haiwezekani, lakini Diamond na Wema ni watu ambao washikaji ambao hawana issue mbaya yoyote, wanaelewana, ni marafiki na ni watu ambao bado wako wote, na kapewa dili ya Wasafi Bet, anafanya kazi.
Na vipi kuna ukweli gani kuhusiana kwamba Diamond anataka kumnunulia gari Wema Sepetu? Hii haifute hizi sekeseke zinazoendelea mtandaoni.
Diamond na Wema vingi sana wamefanya ambao ni nyuma pazia. Hawezi Diamond akaposti kitu cha Wema, hawezi, ukosefu wa adabu. Atamsaidia vingi, wanasaidia na vingi, na Wema Diamond wameanzia mbali sana. Wema alijitoa muda huo, Diamond akaenda. Kwa hiyo kumsaidia Wema sio matangazo wala sio kuongea. Na nikwambia kabisa kuna baadhi ya watu wanasema wako Wasafi, lakini mwambie tu ana DM au message ya Simba au lini alikaa meza moja na Diamond? Hakuna. Hakuna. Hii nataka nimsaidie moja wako anatamba. Mimi ni damu kabisa na Alikiba. Mimi ni mshikaji wa kabisa na bwana mdogo Makonde. Mshikaji kabisa. Unajua unaweza kukaa sehemu lakini mwanae kabisa toka Kariakoo mpaka Wasafi, mwanae kabisa. Mimi ni mwanae kabisa na Simba. Sasa yeye anatamani yeye apate ule mshikaji ambaye nimepata. Njia hii ngumu bro, hii njia ni ya love. Kwa hiyo sasa leo namjua Diamond hawezi, hajawahi Diamond kumpigia simu, hajawahi Diamond kumuita, hajawahi kuongea na Diamond meza moja. Zaidi ya picha ile ya kwenye buku anatemeka. Anacheka cheka tu. Tajiri yule, tajiri kumwangalia.
Inasemekana Isa, inasemekana ni mkandarasi mkubwa sana wa WCB ambaye unahusika kwa namna moja ama nyingine kuwafifisha wasanii wengine ambao labda wanajikuta wana vita na WCB.
Aona njaa hizi. Hizi njaa hizi. Hatuwafifishi, tunawaamsha. Hakuna comedy kama Majuto. Unajua. Hakuna bongo movie kama Steven Kanumba. Hii mtaka mtambue huyu. Kizazi ndugu yangu hichi kishapotea ni adimu sana. Kwa hiyo Diamond ni mtu mwingine, Platinum Simba. Anajitahidi sana kupambana na juzi show yake ya juzi haya alofanya nje. Sawa. Ni show ambayo hakutangaza, hakumwambia mtu, hakutumia chawa, hakutumia mtu yote. Hii maana anakuambia mimi Diamond na uwezo wa kufanya kitu changu chochote na wote mkaposti. Lakini hawa mambo sio ya machawa, sio nani. Hizi ni riziki tu.
Kuna watu wanalalamika kwamba WCB inaongoza sana kuhusu akaunti za watu za YouTube na Instagram kama hivyo. Hilo kama mtu
Sio kweli. Masters wako wengi, maiti wako wengi. Naifanya. Ifati ya Isa, idoko ile ya Isa ilichukuliwa akaunti ya Momo juzi imechukuliwa. Sio Wasafi Momo. Ni brother yake na Diamond. Akaunti yake imechukuliwa. Kwa hiyo msiangalie tu, msigonge maneno, tuache chuki, tuache roho mbaya. Mimi kuona kwa system usiumie. System ishe wangu Allah anaweza kujalia ikamia kwako. Na mimi nakuombea dua watu wote mnaojilewa baadaye watu wakubwa zaidi. Ni system tu. Kwa system nzuri sana.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Nashukuru sana bwana.
Najua ndo time ya kwenda, lakini hata kwa uchache ndugu yangu bana, kinacho inakutokea huko ndani kwa uchache tu, yani kwa kutudokeza, yani tuwekee hata fumbo,
Nashukuru sana na mimi sio kwa uchache. Mimi niwaambie tu watu watafute hela.
hata fumbo, hata fumbo.
Niwaambie tu watu watafute hela. Subiri, watafute hela Jumapili sio shida.
Ndio.
Watafute hela barakoa awape watu wawili. Watafute hela, pesa haina sababu ya kutumia. Watu wa hela. Watafute hela. Kaburi hamna pesa utumie pesa. Kwa hiyo naambia watu watafute hela. Watafute hela kama Simba Platinum anaamua yeye Simba amuoe. Anaoa mji wote huo. Wangu sana, nawapenda sana.
Kwa kumalizia tumeona leo tumeona ile kama movie ambayo Diamond Platnumz yupo ambayo inafanyika South Africa imekuwa teased ile kwa siku ya leo. Sawa sana tena, yani nimeona kama worldwide imetembea. Kwa uchache tutegemee kitu gani kutokana na hiyo kitu?
Kwa uchache ni tuongee na Mheshimiwa Nape apunguze mabando, watu muenjoy. Ni hilo tu. Kwa sababu matukio ni mengi sana.